Nilijua kaka yangu tayari awile mundu pankano, yaani tayari ameshakufa, lakini leo hii amerudi nyumbani akiwa na afya yake tele. Wakulu, naomba munipe msaada katika hili.
Ina maana dada, na wewe unahusika katika vita hii? Narudia tena, ina maana dada, na wewe unahusika katika vita hii?
We Nyangemba, Nyangemba. Unafanya nini kwa ndugu zangu? Hao ni wadogo zangu, unajua unachokoza vita wewe, unachokoza vita wewe.
Wewe unataka kupima upepo? Upepo wa Nyangemba sasa umekupata. Hawa ndugu zako unaosema tayari nimeshawaua. Huyu Kisofa nishamuua na huyu nafsi yake nimeshaichukua. Mnajifanya wewe simba mwamba, hmm? Mbele ya Nyangemba. Nyangemba uliona kashindwa wapi katika mtaa huu? Anachotaka yeye basi mtu mwingine aje mbele kukizuia nani? Wewe huna hata kinga. Unajidai na kinga yako ya ushanga mweupe. Aje angalia hapo unayo? Na wewe bado sasa. Zamu yako wewe. Na wewe lazima ufuate ndugu zako hapa.
Watu hawana huruma, usione wanakuchekea. Misotozi.
Duli kibodi, kibodi.
Alokuambia
Jana wakati mke wangu anatoka safari zake, alikuona wewe ukiwa unafanya matukio yako ya ajabu mchana kweupe. Sasa sio jambo zuri. Maana yake badala ya kukuona wewe akaja nyumbani kuja kunipa hiyo taarifa. Aji! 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 Wengamwe, buli. Nisikilize nikwambie kitu mke wangu. Huu mtaa sasa hivi umechafuka. Wachawi wapo wengi. Kila mmoja atafuta riziki yake kwa kutumia uchawi. Watu hawafanyi kazi kwenda stilio, kwenda rangi tatu, sijui kwenda Kariakoo, kwenda kuuza mifuko. Hawafanyi kazi hizo. Ndio maana huyo swaiba yangu umeona anafanya huo upumbavu. Inawezekana kaingia katika chama cha majambazi au uchawi. Sasa basi, hautakiwi kumwambia mtu yoyote hiko ambacho umekiona. Kibaki kwa asili yako. Usije ukatengeneza vita tena na watu wa mtaani hapa, alafu mwisho wa siku akaja akakuua. Tambua kabisa mke wangu una ujauzito. Hapo ulipo changamoto utazikuta nyingi sana, mitihani mingi utakutana nayo. Kwa hiyo basi hautakiwi kumwambia shoga yako yoyote. Ziba mdomo, kaa nalo kimya, jifanye kama hujaona kitu. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Na akanishangaza kweli kweli hata mimi mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe kashangaa. Imekwaje kwaje ikiwa wewe mimi rafiki yangu, alafu leo hii unaenda kufanya vitu vya ajabu. Yaani maiti sijui mtu gani sijui umemwekea dawa, unamvuta chochoroni kashakufa mchana kweupe niga. Amekuja kunihadisia kila kitu.
Hata Nyampili na yeye alinifuata na akanieleza hili ambalo wewe unanieleza. Lakini nilichomwambia Nyampili, nikamwambia jaribu kumfuata yule mwanamke wa Libwege, ongea naye hizi taarifa asizitoe kwa mtu yoyote nje. Na hata wewe nakuelekeza hili jambo, jaribu kumwambia mkeo hizi taarifa zangu mimi asizitoe kwa mtu mwingine. Yeye mjomba.
Unafahamu kabisa kuwa mimi mwenyewe sipendagi ujinga utambae. Sipendi. Na niliweza kumsisitiza jana hiyo hiyo, nikamwambia wewe koma wewe. Usije ukamwambia mtu yoyote kauli kama hii. Maana ukimwambia yule bwana mkubwa anaweza akaja akakuua, na mimi bado nakupenda mke wangu. Yaani kama mimi sipo upande wako, ushaelewa? Na akanielewa. Lakini nikaona lazima nije nikushirikishe we mwenyewe ili next time. Next mzungu wewe. Next time usirudie ulichokifanya. Itakusaidia. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Na acha nitabasamu kidogo kwa ujio wako baada ya kufika. Mimi nina jambo langu ambalo unahitaji uweze kunisaidia. Kuna wanamama, kuna wanadada niliwashirikisha juu ya jambo langu waweze kunisaidia, lakini majibu yalorudi waliniambia wameshindwa. Kwa hiyo nahitaji uweze kunisaidia Bwana Libwege jambo langu.
Jambo gani hilo madada wamelishindwa mpaka wanataka kukifuata kidume cha mbegu? Sterling mwana hip hop. GG mie unataka nikusaidie nini?
Unafahamu kabisa kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai, kwa mbali sana, labda mkate kumimina. Unajua nampenda kiasi gani Chameme?
Uliniambia. Wazo lako zuri, lakini nakushauri kwenye wazo lako usikosee kuchagua mwanamke aliyekuwa sahihi katika kumuoa, kwa sababu ujitambue kabisa kwamba wewe sio binadamu uliokamilika, binadamu nusu. Kwa hiyo basi ukimpata mwanamke ambaye mpelelezi anaweza akakuchunguza akakugundua wewe ni mfu, alafu inakuwa changamoto. Je, umempata huyo mwanamke ambaye unaona yuko sahihi kwako?
Ndio, mwanamke nimempata, na binti mwenyewe anaitwa Chameme.
Chameme? Chameme ndo nani?
Chameme ni binti ambaye ni mdogo wake na Selengo. Ukimwacha yule jamaa mwenye hichi kijicho, kuna kale kabinti angako ukikaona kidogo kananilizisha hata mimi nafsi yangu, nikasema basi aka kanafaa kusogeza naye maisha.
Sasa Machete, kama umeniambia dada yake Selengo, alafu unaniambia achana na yule chongo. Sasa yule chongo si mwanaume. Sasa mimi nitakwambia wewe unamuoa mwanaume?
Huyo hapo ndo mwanamke mwenyewe. Samani.
Samahani sana shemeji. Za saizi.
Shemeji yako nani? Nani kwa nani?
Huyu amenielewesha kwamba wewe anataka kukuoa. Ndio mwanamke ambaye ametokea kukupenda. Na ulipokuwa umepita hapa sema shemeji yako ndo huyo. Nikasema basi sawa, ndo maana nikakusimamisha na mimi nikakusalimia. Kama nimekosea basi mbona sielewi elewi jakaa sawa ye.
We kaka una akili timamu? Ukiniangalia mimi jinsi nilivyo, nazi ya kuwa na ndugu yako, mimi type yake, siwezi nikaolewa na mtu ambaye naweza nikamchola kwa mkono wa kushoto. Siwezi nikaolewa naye.
Kono la kuchambia, anasema hawezi kuwa na mtu ambaye anaweza kumchola kwa kono la kuchambia. Yule ana yeye kazuri, sema achana nacho bwana, kwa mademu yako kibao tu. Kama yeye hataki kuolewa na wewe, nitakutafutia mademu kutoka Kimboka.
Yule bwege, mimi siwezi kuachana naye, na kwa sababu ameweza kunikataa mbele yako wewe, mimi kuna kitu nitamfanyia hawezi kusahau katika maisha yake.
Unataka kumfanyia nini kabinti kadogo kama kale kanaonekana kana sura ya huruma, sema jeuri.
Unamwona yule, inabidi awe kama mimi mfu.
Aje?
Ni lazima aweze kufa, aweze kuwa na mimi karibu, kwa sababu kuku mwenzie ni kuku. Nafikiri utakuwa umenielewa katika hili bwana Libwege.
Sawa, kama umeamua hilo, unataka kumfanya na yeye awe mfu kama wewe, ili mradi kwenye banda moja kuku anakuwa anakaa sehemu moja, sio kuku, mbuzi, ng'ombe watakuja kukanyagana wauane. Sawa, mimi niko na wewe upande mmoja, lakini angalia tu isije ikawa changamoto baadaye.
Sawa.
Sawa.
Sasa kile kipindi ambacho wewe umeondoka, lile jambo nilokuwa nikikwambia kwamba nitalifanya juu ya Chameme, Niliweza kulifanya. Napozungumza mimi na wewe, Chameme aliweza kudondoka. Mwili tunao sisi, lakini nafsi ipo kwa Selengo.
Aje, aje, aje. Unataka kuniambia umelifanya lile ambalo ulikuwa unaniambia unataka kulifanya? Umemkala bila mchuzi. Kwa hiyo mwili unao wewe, nafsi iko kwao. Safi. Na kuahidi kuwa nitakusaidia. Kwa sababu mimi ngingilinga utamu utamu, mwendo wa mshedede. Mimi najua mambo hayo. Naenda kuichukua ile nafsi panda kuletea, lakini kabla ya kufanya kazi hiyo, mimi mwenyewe mpaka ujua kufika hapa sio kwa sababu ya wewe jana ulilofanya. Nahitaji msaada wako. Umeelewa sijui?
Aste aste rote rote asina siko. Ni jambo gani hilo unahitaji nikusaidie?
Safi. Unakuwa sasa. Unakuwa umri unaenda huo, unauelewa. Msaada ambao mimi nautaka kutoka kwako. Unafahamu nampenda sana mke wangu. Hakuna kiumbe katika ulimwengu huu wa kidunia ninayempenda zaidi ya mke wangu. Sasa unajua hatujaruhusiwa kuwapa ujauzito sisi, kuwapa ujauzito mwanamke ambaye yeye binadamu wa kawaida. Lakini one mistake, one goal. One mistake, one goal. Kama hii Simba tu hapa juzi kilichojitokeza hiki. Umeelewa? Walianza mbili wakarudishiwa. Yaani mimi sasa nimefanya mistake, nikampa ujauzito. Sasa kikao na wanachama wanapozungumza wanataka nimtoe kafara mke wangu ili baadaye awe mfu alafu afe. Eti awe mfu alafu afe. Kumbe mfu ndo kashakufa. Awe mfu, mtoto akizaliwa naye anakuwa mfu. Iko mimi sitaki. Kwa sababu kuna wakati mimi mke wangu ananidisaga stori za huruma kweli kweli. Wamezaliwa wawili, yeye na mdogo wake yule ndunduru. Umeelewa? Mjomba mwenyewe yule pango pakavu, muuza mchicha si muuza wadagaa, na maisha yoyote. Leo hii nikimpa ufu, huyu mdogo wake ataishi vipi? Sio sawa. Naomba unisaidie. Sawa eh? Naomba unisaidie ndugu yangu. Cheka kidogo, tabasamu kidogo. Sio unaongea ongea kauli hiyo. Haya, nisaidie sasa kakaangu. Nataka hivi, mke wangu asiwe mfu. Iko tu, alafu mimi nitakusaidia. Naenda kuichukua nafsi na kuletea hapa. Kushne babuji.
Libwege, unajua mchimbaji mdogo mdogo wa madini akienda katika soko la madini kuuza dini lake, abebi kiroba. Anabeba dini dogo dogo tu. Na hata hili jambo ambalo mimi unaloniambia ni jambo dogo dogo, lakini lina ukubwa wake, kwa sababu ili jambo amelishikilia Nyangemba, kwa maana Nyangemba ndiye mkuu wetu wa chama. Siwezi kulifanya hilo.
Ah, hilo jambo la kunisaidia mie sasa eh. Kalishikilia Nyangemba kwamba wewe huwezi kuliingilia kwa sababu Nyangemba ndo mkuu wa chama, si ndio? Haya, safi, nimeipenda. Ah, hiyo nafsi ya Chameme huko kwao imezuiliwa na nani?
Nafsi ameshikilia Selengo, ndo anaitia uzito ashipapi ashipinyi.
Ah, kazuia Selengo. Safi. Sasa Selengo katika chama chao mwenyewe mkuu, kama alivyokuwa mkuu katika chama chetu huku Nyangemba. Maana kama kaishikilia nafsi kuondoka katika mikono ya Selengo ni kazi ngumu. Sawa eh? Kama wewe umeshindwa kwenda kumlegeza Nyangemba ili mradi jambo langu likawa jepesi, na mimi mwenyewe nitashindwa kwenda kuchukua nafsi kwa Selengo. Sawa eh? Umeelewa? Mjini malipo hapa hapa. Unaweza kufanya kazi yangu na mimi nafanya kazi yako. Uwezi, achana na mie. Nakwambia mimi mke wangu sitaki afya, unaniambia unashindwa kwenda kuongea kwa Nyangemba. Na mimi siwezi kuongea na Selengo. Umeelewa eh? Let's go.
Alokuambia uchawi upo anakuongopea. Mlingoti wa chuma bendera inapepea. Watu hawana huruma usione wana.
Sawa basi wewe njoo. Kila kitu kipo sawa mpenzi wangu eh. Sawa, kama mama hayupo ndio itakuwa vizuri. Unajua huku mazingira yote yako fresh. Jamaa lilishafuafua mashuka kashatandika tandika, unajua ilijinga. Kwa njoo mpenzi wangu nimekumisi. Yaani kila kitu kiko sawa. Feni ipo mama eh? Njoo mpenzi wangu kila kitu kiko sawa.
Wadi.
Subiri kwanza.
Kweli. Kwa hilo bani mbazunga. Hivyo mwanangu wako nikanyagia kwa mademu zako hivyo kweli? Yaani unikanyagia mwanangu hata uwazi.
Wewe vipi wewe? Wewe unajua mimi naongea nini hapa?
Labda nikuulize swali moja. Humu ndani wewe unafanya usafi? Mashati unafika unavua unaweka mishuka hiyo malango michafu kama nini? Wewe unafanya usafi wewe? Nguo zangu zenyewe unabadilisha hata ujali wala uwazi, yani hujui kwamba kitanda nifike nitandike nifanyaje? Leo unanikanyagia kwa mademu zako. Eh? Oya hao wanawake tu mimi nakwambia, wanawake hao tu. Mimi ndo mwanao.
Hebu nisikilize. Sasa wewe Kwanza ulibidi ujue mimi hapa naongea na nani. Huyu naongea naye hapa ndo anaseti kila kitu. Wewe mwenyewe unajua, hujui saizi tunakula nini hapa. Na akija hapa huyu anakuja na misosi, anazingatia kila kitu. Wewe saizi unajua unakula nini mchana huu? Hebu atakuwa fala bwana. Wewe mara ngapi unakanja kwa demu wako cha upele? Wewe vipi? Hapatikani tena.
Afadhali ambapo tena hajapatikana.
Misotozi.
Nyangemba, ujio wangu kwako nimekuja kufahamu kakako Tambitambi amerudi.
Kilichokustajabisha wewe na mimi ndio hivyo hivyo nashangaa kaka yangu kurudi, na nilijaribu kuongea na wakuu usiku ule ule ili ikiwezekana kaka yangu yule haondokane kabisa katika ulimwengu huu, yani afe, lakini nilishindwa. Hata kule tulikompeleka kule sielewi mimi katoka toka vipi, sijui.
Nyangemba, kakako ana nguvu sana, umakini inabidi uhitajike. Bila hivyo tutapoteza nguvu zetu zote, hatimaye tukapoteza na kimvuli chetu.
Sawa kabisa, hilo unaliona ndio hivyo hivyo, umakini unahitajika.
Karibu. Lakini mbona umeniitia huku?
Asante. Nimekuitia huku kwa sababu jambo lenyewe ni la siri. Hataki kujua mtu yoyote yule. Ile tukio la Machete uliloliona, unatakiwa usimwambie mtu yoyote yule, kwa sababu Machete ni mtu mbaya sana. Na nimekuja kukuambia wewe kwa sababu nimetokea kukupenda sana. Na hata hivyo, licha tu ya kukupenda, mume wako alishie kunisaidia mimi. Yaani alinikuta kwenye shida ambayo sikutegemea kama mtu yote anaweza akanisaidia. Kwa hiyo tafadhali naomba usije ukamwambia mtu yoyote yule.
Samahani, lakini nilishamwambia mume wangu kwa sababu nisingeweza kuishi na hii siri. Kwani yule ni mume wangu, alafu tunalala kitanda kimoja. Langu lake na la kwake ni la kwangu.
Hamna shida kuhusu hilo, kwa sababu mume wako wewe, la kwako la kwake, kwa hiyo hamna shida. Na hata kama umemwambia, naomba umkamwambie asije akasubutu kumwambia mtu yoyote yule. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Na pia nashukuru sana kwa msaada wako.
Basi sawa, mimi naomba nikuache.
Duli Kibodi, Kibodi.
Call me Mr. Don't Care, Arwatan, Shunda mshundi ya wana, chapa ilale. Na mwanamke kwangu ni kama chombo cha starehe, tena ni mfano wa gita, nikitaka napiga, nikichoka naacha. Sasa kulikoni eh? Mimi nilikuwa ni share na wewe siku hii moja tu, leo siku ya tatu unahitaji kuondoka. Kwanza ujitazami uone hata huruma kidela chako hicho kijora kimoja tu, hujasikia kwenda kubadilisha nguo? Unanuka kijasho kwanza.
Kiukweli Shunda, mimi unanichanganya kabisa yani. Hivi unajua mimi na wewe tushapanga mambo mengi sana. Sasa umebadilika ghafla. Unajua unanichanganya.
Mambo mengi kama yapi? Ati kama yapi?
Si kama hayo, mimi na wewe tushapanga tuje hata kuoana. Nimekuambia kabisa kuhusu swala la kodi, mimi nitakutafutia, nitakulipia. Sasa mbona unakuwa hivi lakini?
Ala, kumbe ulikuwa unanipelemba sio eh? Unanipelemba. Yaani nia yako ulikuwa unataka ukavunje vunje vikoba huko ulipe kodi uishi na mimi. Wewe una hadhi ya kuishi na mimi? Look at you. You cannot. Sawa sawa eh. Nimepiga ngoma mara ya kwanza, sirudi mara ya pili. Kama ni mdundo nimeshausikia una sound vipi? Okay?
Tafadhali Sunda, usinifanyie hivyo lakini. Nakupenda mimi. Hivi unafikiri ukiniacha mimi nitaenda wapi?
Ushawahi kuona sanda nyeusi?